Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada kukusogezea habari zetu za michezo mbalimbali zikiwemo za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia dawati letu la michezo la Talent Sport. Ni kwamba tunaambiwa Mbelgiji wa Yanga achiwa kazi ya kuchagua wachezaji anaowataka. Wanakwambia kichaka kabidhiwa rungu. Uongozi wa Yanga umempa makali kocha mkuu wa kikosi hicho Luc Eymael kufanya uchaguzi wa wachezaji ambao anaona wanafaa kuendelea kubaki ndani ya kikosi hicho. Eymael raia wa Ubelgiji amepewa jukumu hilo kwa kuwa amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu na wachezaji hao, na kamati ya usajili ya Yanga haina mpango wa kumuingilia kwenye majukumu yake. Habari zinaeleza kuwa kuna wachezaji 7 ambao wanamaliza mikataba yao ndani ya klabu hiyo ya Yanga, na nukuu inasema kuna wachezaji 7 ambao mikataba yao inaisha hivi karibuni, huku wengine wakitazamwa kwa ukaribu maendeleo yao kabla ya kocha kuamua abaki nani na nani aondoke. Miongoni mwa wachezaji ambao inaelezwa kuwa mikataba yao inakaribia kuisha ni pamoja na Said Juma Makap, Deus Kaseke, Mrisho Ngasa, Juma Abdul, Kelvin Yondan, Jafar Mohamed, Vincent Andeo Mendante. Lakini pia kwa makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela amesema kuwa mpango mkubwa kwenye suala la usajili ni kuongeza wachezaji makini ambao watakuwa na mchango mkubwa ndani ya Yanga. Sio mnaleta mambo ya ajabu, tunataka hivi mambo yaende hivyo hivyo. Sawa. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine ni kwamba nasema kosa kosa za Kagere kwa Yanga bado zipo kichwani mwake. Hiki hapa amesema. Du, kitu gani ambacho kisema? Bwana, kwamba Meddie Kagere MK14 mshambuliaji wa Simba amesema kuwa nafasi mbili alizomkosa mlinda mlango wa Yanga Metacha Mnata kwenye dabi ya Kariakoo huwa zinamkosesha raha. Kagere alikosa nafasi mbili za kufunga kwenye mchezo huo uliochezwa Machi 8 uwanja wa Taifa, Simba ikifungwa bao 1-0. Moja kati ya nafasi hizo Kagere aliachia shuti kali nje ya 18 kwa guu la kushoto, akigonga mwamba ama likigonga mwamba na kurudi uwanjani. Nafasi nyingine aliyopata Mnata alinyaka. Kagere amesema katika dabi hiyo bahati haikuwa yao, kwani walipata nafasi nyingi za kufunga wakazidiwa na wapinzani wao. Anasema nafahamu mashabiki wa Simba wameumia baada ya matokeo ya kufungwa na Yanga. Maumivu hayo wanayapata, sisi pia tunayapata. Tulipanga kushinda katika mchezo ule, lakini bahati haikuwa nzuri kwetu. Mapungufu yetu kocha ameyaona, atafanyia kazi. Zile nafasi huwa zinaniuma sana. Kagere ni kinara wa utupiaji akiwa na mabao 19 ndani ya ligi. Msimu huu akiwa ametupia mabao msimu uliopita alikuwa ametupia mabao 23. Sawa. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, naambiwa kwamba Haya bwana, sababu ya Azam FC kuwa nafasi ya pili sio ya kwanza ipo hivi. Tena. Bwana, ni kwamba mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin amesema kuwa marekebisho ya uwanja wao wa Azam Complex yamechangia kwa kiasi chake kuiweka timu hiyo nafasi ya pili kutokana na kutotumia kwa muda mrefu uwanja wao waliouzoea. Marekebisho ya uwanja huo yalianza Desemba 2019 kwa kufanyia maboresho sehemu ya kuchezea na kwa sasa yamefikia hatua nzuri. Anasema maboresho ya uwanja wetu wa nyumbani kwa kiasi chake yamechangia kuongeza nguvu ugumu wa kupata matokeo kwenye mechi zetu ambazo tulicheza, kwani tungetumia uwanja wetu isingekuwa rahisi kupoteza, tungekuwa nafasi ya kwanza. Azam FC ipo nafasi ya pili kwenye msimamo ikiwa imecheza mechi 28 ikiwa na pointi 54 kwa sasa imevunja kambi Aprili 17. Namna hiyo.
Bwana, niendelee kukukumbusha tu kwamba hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Endelea kutufuatilia kwa kugusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Lakini tunaambiwa kinachomaliza Mbao FC ndani ya ligi chawekwa bayana. Aha, ni kwamba uongozi wa Mbao FC umesema kuwa kinachowakwamisha timu hiyo kuwa na matokeo mazuri ni ukata unaoimaliza timu hiyo yenye maskani yake Mwanza. Mbao FC imecheza mechi 28, imeshinda mechi 5, sare 7 na imepoteza mechi 16 ndani ya ligi kuu bara. Mwenyekiti wa Mbao FC Soli Jashi amesema kuwa suala kubwa la timu hiyo kuyumba ni kutokana na changamoto ya fedha. Anasema tunajitahidi kuwa kwenye ubora wetu, lakini tatizo ni fedha. Gharama za uendeshaji ni kubwa, nasi hatuna fedha za kutosha kwa sasa. Fedha za wadhamini kutoka kwa Vodacom na Azam TV tunashukuru tunazipata, lakini bado hazitoshi. Tuna kazi kubwa ya kufanya kwa sasa. Kuhusu udhamini wa GF Trunks, hilo kwa sasa siwezi kuzungumzia, kwani lipo nje ya uwezo wangu, ndivyo alivyoweza kusema. Alivyoweza kusema huyo Soli Njashi. Mbao FC ipo chini ya kocha mkuu Abdul Mutik Haji. Ipo nafasi ya 19 kwenye msimamo wa ligi kuu bara ikiwa imejikusanyia pointi 22 kibindoni. Da, nasikitisha kidogo. Haya bwana, lakini pia nikitazama upande wa habari za michezo za kimataifa, naambiwa beki wa Juventus Rugani sikuwa na dalili za corona, amekataa bwana. Hebu tuitazama habari hii kwa ndani. Ni kwamba kutoka kwenye habari za michezo za kimataifa tunaambiwa Daniel Rugani, beki wa Juventus, amesema kuwa hakuwa na dalili zozote za virus ama virusi vya corona licha ya vipimo kuonyesha kuwa ana virusi hivyo. Beki huyo wakati alionekana na virusi hivyo ambavyo vinasambaa kwa kasi duniani na kusababisha mechi za ligi kuu Italy Serie A kusimamishwa kwa muda ambao bado ni kama wiki moja, na bado anasisitiza kuwa yupo fiti. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 25 amesema kuwa kupata virusi hivyo kutamsaidia kuongeza ufahamu wake kuhusu virusi hivyo. Anasema nipo fiti na nimekuwa poa sana, sijawahi kupata dalili za corona ambazo mnazisoma kwenye habari. Nilikuwa na bahati licha ya kupata virusi hivyo, nilikuwa wa kwanza. Anasema nilikuwa na bahati licha ya kupata virusi hivyo, nilikuwa wa kwanza kuvipata kwenye mazingira yangu na matumaini yangu itaongeza ufahamu kwangu. Haya bwana, sawa. Nikitazama pia kwa upande wa habari nyingine za kimataifa, kwa upande wa habari za kimataifa, hey. Haya bwana, ni kwamba Manchester United yaingia anga za Barcelona, waitaka saini ya beki wakati Umtiti. We, Manchester United tena. Bwana, ni kwamba Samuel Umtiti, beki wakati wa Barcelona, yupo kwenye hesabu za kusajiliwa na klabu ya Manchester United. Nyota huyo anatarajiwa kusajiliwa ndani ya United kwenye usajili ujao wa kipindi cha joto. Umtiti mwenye umri wa miaka 26 yupo katika msimu wake wa ndani ya Camp Nou, lakini hana uhakika wa nafasi ya kwanza ndani ya kikosi cha kwanza. United inaonekana ipo mstari wa mbele kuinasa saini ya beki huyo anayetumia mguu wa kushoto, na kocha mkuu wa Barcelona yupo tayari kumwachia. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata, lakini pia nikukumbushe, unaweza ukalike, ukashare na kucomment ili tuweze kupata mchango wako. Pia unaweza ukatufuatilia Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Nipende tu kukushukuru kwa kuniazima macho yako na masikio kwa takribani dakika chache hizi. Hii ni kutaka tu kufahamu yale ambayo tumekuandalia. Tunakuambia kwamba tupo karibu na wewe masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba hupitwi na habari zozote za michezo ambazo ni muhimu kukufikia. Basi niseme kufikia hapo Sina la ziada, pia ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine kabisa vya hapa Talent Online TV. Hii ni Talent Sports, then I am sign out.